Neno, utakuta mtoto amepona, utakuta mzee amepona, utakuta mama amepona. Ni kwa maana neno lina nguvu na tuko na amri. Praise be to God. Balaamu akamwambia Baraki, mimi sitanena kinyume na vile neno la Mungu lilivyo. Ni kwa maana neno la Mungu, Mungu akilituma, haleluya, hata manabii wa uongo wasimame, hata watabiri uongo, hata watoe ndoto zao za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kama amesema atafanya, ni lazima atafanya, ni lazima alifuatilie neno lake alitimishe. Praise be to God. Mungu ulisema watakaobariki Abraham watakuwa wamebarikiwa, na mimi nimefanyika uzao wa Abraham kwa njia ya imani. Kwa hivyo Mungu, ninachokuomba sasa, praise be to God, usiniachilie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpendo, ukiamini ni vile tunaamini tukiwa na maswali, tukiwa na masababu mingi. Ukiamini hili neno, Bwana Yesu asifiwe, mambo yako haiwezi kageuzwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mradi tu amini na ujue Mungu ako pamoja na wewe. Na Mungu ni kwa sababu alisema, na mimi Mungu nimeliamini neno ya kwamba litokalo katika kinywa chako halitakurudia bure, na kwa sababu mimi ni uzao wa waliobarikiwa. Praise be to God. Yakobo aliitwa Yakobo ni kwa sababu alishika malaika akamwambia, sitoki hapa usiponibariki. Akaambiwa utaitwa mbarikiwa, maana yake ni Israeli. Kwa hivyo tumebarikiwa ni kwa sababu tumemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu tumemwamini Yesu tumebarikiwa. Yesu akaambia wanafunzi wake na wale waliomwamini, praise be to God, katika kitabu cha Yohana 8:31 akawaambia wale waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Praise be to God. Umekuja mara hapa ndio ufundishwe. Mtumishi ambaye amewekwa juu ya hii madhabahu amewekwa ndiye akufundishe. Wanaosaidiana naye wanasaidiana si neno lake, bali ni neno la Mungu. Hili likusaidie mpendwa, na likutengenezee njia mahali ambapo hakuna njia, mahali njia inaonekana imesonga sana. Praise be to God. Ate nilisikia asubuhi njia ni nyembamba. Praise be to God. Na Yesu akasema hiyo njia ambayo ni nyembamba ni lazima muipitie kama mtataka kubarikiwa. Hii njia, hili neno ni upuzi na ni ujinga kwa wanaopotea, lakini kwa sababu haionekani na macho yao, haionekani na macho ya wachawi, haionekani na macho ya waganga, nyinyi ambao mnaiona, jivivinyilieni tu pale. Hata kama biashara iko chini, jivivinyilie tu pale na utasonga na utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Gideoni alikuwa akipepeta ngano ili aende akafiche. Ni kwa sababu wakitoa ngano, Midiani walikuwa wanakuja wanachukua, wanawaibia. Praise be to God. Ukisoma hapo juu kidogo, Biblia inasema nao Israeli wakamlilia Mungu kwa sababu ya Wamidiani. Praise be to God. Mpendwa, ni vizuri ukumbukwe na Mungu kama hauna shida kuliko ungojee shida ikuelekeshe ukamlilie Bwana. Praise be to God. Watu wengi wanangojea wakati mtu amegojeka, ndio sasa anaweka imani yake karibu na Mungu, ndiye akifa aende kwa Mungu. Praise be to God. Yaani sasa hiyo ndio unaamini sana, ndio unaamini zaidi. Kuna mzee mmoja nilienda kuona Sharon, kaniambia, Bishop, wewe ndio nilikuwa nimekungoja kuja uniombee topa na maombi ya mwisho, kwa sababu siku niliona mbingu imefunguka na nikaona ukinisukuma nianguke na huko, na nilipoanguka ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine niliombea huyo mzee, nilipomwombea ule alifika, nilitoka hapo saa 8 bado dakika 10. Ule alifika saa 8 alikuta mzee ashaenda. Praise be to God. Sometimes it is good to connect the people with their God. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes it's good that we know in this world, hallelujah, we are citizens, our citizenship is in heaven.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wetu uko juu mbinguni, haumo hapa duniani. Kwa hivyo hali zingine ukiona, unajua kuna hali utaona hata wewe uone kusema kweli huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anampenda. Hakuna vile utaona mbingu imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Uone mbingu imefunguka. Siku moja nilikuwa Katoroni. Siku ya nne, dry fasting without water, without food. Nikawa nimekaa mahali. Unajua tuko na mamlaka na nguvu nyingi. Praise be to God. Na nilikuwa vile nilikuwa hata nilikuwa na kilo 98. Sasa hivi niko 99. Nilikuwa mzito. Nikaona kifo. Nikaona mbingu imefunguka. Nikaona malaika wako tayari kunilaki. Nikaambia Mungu, unaweza kujitetea. Na sikuwa nimelala, ni maono ya mchana tu. Nikaambia Mungu, nipe muda. Bwana Yesu asifiwe. Nipe muda nifanye kazi yako. Na kusema kweli nilikuta niko chini, nimetoa jasho, ninaumwa na kila mahali. Praise be to God.
Amen.
Wapendwa, kama tutalielewa neno na tukubali kulisikia. Nimesikia mtumishi akihubiri vizuri sana. Bwana akubariki sana, man of God. Na unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu maono niliyoyaona si ya kanisa ndogo. Niona kanisa kubwa. Kubwa zaidi. Na huku nje kuna kiwanja. Ninahubiria watu wamejaa, watu wengine sasa mpaka nitoke kwa kanisa, wale wako nje nikawapee ujumbe. Na kwa sababu nimekuja mahali hapa, wapendwa, kama mtakuwa na upendo, kama mtalisikia neno, kama mtatii neno la Mungu na mfanye vile ninafanya, mpokee hizo baraka sababu ni zenu katika jina la Yesu. Hizo baraka sio za kijiji mahali mnasemanga Mother Church. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God. Hata mimi naambia Mungu sasa naona wakati wa kuniinua umefika. Kama nitakuwa nikihubiria ndani ya kanisa na ninatoka nje. Na huo ni mpango Mungu alio nao. Pengine huo mpango utafanyika hapa kama mtumishi atanyenyekea na atangoja Mungu. Praise be to God. Kama mke wake atakuwa tayari kumshikilia. Hallelujah. Ila nyinyi mnapowashikilia, hii madhabahu ikaweza kusimama. Sababu mnaenda mbali wapendwa. Mungu angaliani kama mwanadamu, ndio nimekuja nikwambie leo. Huyu Gideoni, Biblia inasema katika nyumba ya Yoashi. Hallelujah. Ndiye alikuwa kitinda mimba na alikuwa ametoka katika nyumba ya Manase iliyo ndogo katika nyumba ya Israeli. Katika makabila 12, wa mwisho ni Manase. Praise be to God. Ndio wa mwisho pale. Na huyu kijana alikuwa akipepeta ngano ili akafiche. Si unaona alikuwa amekosa tumaini. Alikuwa tu anakaa maisha. Lakini kuna kitu ninafurahia katika neno hili. Huyu Joashi alikuwa amejua Mungu. Huyu Joashi alikuwa na zile hadithi ambazo alikuwa akihadithiwa ni baba zao na babu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema malaika akamtokea. Na malaika alipomtokea akamwambia, salamu hewe uliye shujaa. Praise be to God. Akashindwa hii salamu ni ya namna gani? Akamwambia, ninakutuma kwa mkono wako. Mkono wako tu. Praise be to God. Unajua kama watu wangekuwa wanaliamini neno, hata vita ingekuwa inapigana na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza kuliamini neno mtumishi, wewe kazi yako ni kusimama hapa. Unalilia Mungu, unalilia Mungu. Ukikuja Sunday unakuta watu wamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliamini neno la Mungu sababu limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakuja uone amesimamisha gari pale. Amezunguka, amezunguka, amepata kiwanja, akaona hii ni mzuri na kanisa. Akuje tu akae chini pale nyuma, asikie neno. Baada ya ibada uone akikuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, tunapolihubiri neno hatubahatishi. Ni kwa maana wale waliotangulia tunaona vile walitendewa na Mungu. Tunaona Gideon anaambiwa ni Mungu, mimi kwa mkono wako mmoja tu utaenda kuokoa taifa hili lote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kama umesema na kama hili neno linatoka kwa Mungu, wewe ni Ngojee hapo usiende. Praise be to God. Yaani unajua wapendwa, mimi wanga ninashangaa sana. Ati ningoje, na ni Mungu anaambia, kama wewe ni Mungu ambao umenena nami, wewe ningojee hapo niende. Akaenda akachinja mbuzi, ile unga alikuwa ameshaga, akaitengeneza vizuri, akaweka kwa kikapu, akakuta kama anabeba. Praise be to God. Na akamletea kama zawadi. Hallelujah. Naye Biblia inasema yule malaika naye akaichukua, akaiweka juu ya mwamba. Ni kwa maana utakapoamini Mungu lazima Mungu athibitishe yeye ndiye anafanya kazi pamoja na wewe. Kama ni Mungu ameniambia, ngoja madhabahu ya Mungu ndani ya moyo wako. Hallelujah. Na kutembea na neno, wacha neno liwe madhabahu ya kukutetea mpendwa wakati unapohitaji. Na ndio tunaona mara hapa Gideoni alipobomoa haya madhabahu usiku na ikagundulikana ni yeye, baba yake ambaye ndiye alikuwa kuhani mkuu. Kama nitasimamisha madhabahu ambao unaona si ya Mungu, bomoa, jenga madhabahu ya Mungu. Praise be to God. Na Mungu atajitukuza. Wakati Gideoni alishikwa na akapelekwa mbele, baba yake akaambiwa huyu ndio amejenga ile madhabahu na akabomoa madhabahu ya Baali. Baba yake alisema, kama Baali ni Mungu, kwa nini mumutetee? Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ndiye Mungu, kwa nini nyinyi mumutetee? Simwache Baali ajitetee. Na akabadilisha jina la Gideoni akamuita Jerubabeli. Ati Mungu Baali ajitetee. Praise be to God. Naye wakati baba yake aliponena yale maneno, ni kwa sababu Baali hawezi akateta. Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu. Gideoni akakusanya watu na wakavamia mji wa Waamori. Midiani watu wakaangushwa chini. Ni kwa sababu Mungu akikwambia nitakuwa pamoja nawe na kwa mkono mmoja utashinda. Mpendwa, usiangalie vile wanasema. Mpendwa, usiangalie vile wanakaa. Amen. Haleluya. Unajua Mungu wetu si Athumani. Mungu wetu sio mwanadamu. Watalazimishwa wakutetee. Watalazimishwa wasimame nawe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Israeli, sema amen. Ukisoma kitabu cha First Kings 17 inatuelezea mambo ya mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Elijah hakuwa na kazi. Elijah kazi yake ilikuwa ni kutoa unabii kwa wafalme. Elijah alikuwa ni kusikia sauti ya Mungu na kusimama na Mungu kama vile neno lake lilivyo. Ukianzia 17 unaona anashuka kuanzia mstari wa kwanza kwa Ahabu. Akamwambia kama vile yule Mungu ninayesimama mbele yake, kama vile neno lake lilivyo ndivyo ninakupea. Miaka 3.5 hakutakuwa na mvua. Unajua sasa mtumishi wa Mungu anaweza ongea, uone tu ni kuongea naongea, uone tu ni story. Na watu wengi wanakuanga hivyo. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe sadaka ya shetani. Sadaka ambayo unaweza kutoa upate kazi haitakusaidia. Praise be to God. Ikawekwa juu ya madhabahu. Wakaanza kuomba Mungu akizunguka akiwa uchi, wakiimba zile nyimbo za kikwao za kuzimu. Wakazunguka wakalia, bahari, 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 tumeona moto mara mingi, siulete. Naye bahari amepewa usingizi wa kufa, sababu Mungu ndiye anapeanaka usingizi. Amen. Amepea bahari usingizi. Sasa bahari amelala hata hajisikii. Wakamwambia simtumie style zile mnamwamshaka nazo. Wakaanza kujikatakata. Biblia ikasema damu ikaanza kutiririka kama maji. Wakililia bahari aamuke. Mungu akisema wataamuka, watalala. Watalala mpendwa mpaka uendelee. Watalala mpaka unawiri. Watalala mpendwa. Haleluya. Mimi nazungumzia sadaka ya juu ya madhabahu inanena. Na wakati imeongea tunapata ushindi. Ikafika Masaa ya jioni. Amen. Biblia inasema ukisoma 30, 18:30. Sasa ikafika ile masaa ya jioni ambao wakati wana wa Israeli walikuwa katika roho, walikuwa wakimtolea Mungu dhabihu. Kumbe ndio Elisha alikuwa akingoja. Ilipofika yale masaa, wakamwambia hakuna Mungu kama Baali ameshindwa, anaweza kuleta moto. Praise be to God. Biblia inasema akajikusanyia mawe 12, kila jiwe jina la kabila la Israeli, na akamjengea Bwana madhabahu kama ilivyokuwa desturi. Haleluya! Yaani kama vile ilivyokuwa desturi akamjengea, akachukua ile dhabihu akaweka juu ya madhabahu. Haleluya! Akasema Mungu ndio hao watu waniamini na wajue wewe ndio unakuwa pamoja nami na wewe ndio umenituma. Haleluya! Leo ninataka iwe dhahiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine awezaye. Na pale akaitwa Mungu. Unasikia watu wakiomba ati moto wa Elijah, moto wa Elijah, moto wa Elijah shuka, moto wa Elijah. Si kwanza upokee upako wa Elia. Pendo, si upokee ule upako. Mtu ambaye alikuwa akisimama kwa madhabahu, madhabahu inaongea, madhabahu inanena, moto unashuka, madhabahu inanena, baraka zinashuka, watu wanakombolewa, watu wanatenganishwa na wachawi na waganga. Haleluya! Wapendwa, neno la Mungu haliwezi likamrudia bure. Litokalo katika kinywa cha Bwana ni lazima litafanya kazi, ni kwa maana Mungu amelituma. Isaia 55 verse 11 12, wewe ujisomee. Ati litokalo katika kinywa cha Bwana alitamrudia. Na Elijah alikuwa anasimama sawa sawa na neno la Mungu. Praise be to God. Unajua Mungu wetu tukimwamini na tukubali na tufanye nini? Tutakula mema ya nchi, lakini tukikataa tutakufa. Vijana wanatumia hili neno kuweka wasichana mimba. Bwana asifiwe sana. Hili neno linaweza kutumika kwa ile njia ambayo inapendeza mwenye alitumia, na kwa kila eneo linafanikiwa. Praise be to God. Amen.
Amen.
Yule malaika alipoichukua akaiweka juu ya mwamba, Biblia inasema akachukua kijiti ambacho alikuwa nacho akagusa lile kapu, moto ukatoka kwa ule mwamba ukateketeza ile dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo, kama mnataka tusonge mbele na hii maisha, ni lazima ujue kumjaribu Mungu na kile ambacho amekubariki nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi, usiende kutoa hongo. Hiyo ngiri moja ungepeana ya hongo, kuja uwekelee kwa hii madhabahu na uambie Mungu, nimetoa sadaka ya kushukuru na ninajua kuna jambo linaenda kutendeka. Haleluya! Kwa sababu wewe ndio unapeana kazi hii, pesa wacha niweke kwa madhabahu ifanye kazi yako, ama mtumishi aitumie kwa ile njia atatumia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni wewe, unajua ni vizuri kuamini ndio Mungu akutendee. Ni lazima na wewe uingie kwa mfuko, ni lazima uwekelee kitu kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii injili wapendwa, ndio injili ambayo inabariki na ndio watu wataki. Bwana Yesu asifiwe. Gideon ilipotendeka vile ilitendeka, Bwana Yesu asifiwe. Malaika akatoweka. Gideon akasema, sababu nimemuona Mungu sasa nitakufa. Akasikia sauti ikimwambia, hautakufa, ni kwa maana umebarikiwa. Praise be to God. Kama nimetoa sadaka yangu hapa na wakati nimeenda kulala usiku nimeona Mungu akininenea, haleluya, ni lazima niamke nishukuru Mungu. Praise be to God. Na Biblia inasema alipoenda tena akalala usiku ule tena, malaika wa Bwana akamtokea. Praise be to God. Na wakati alimtokea akamwambia, sasa ninakutuma. Amen. Uende ukapigania watu wangu ukawaokoe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu Biblia inasema tena akachukua mwana kondoo akamtolea Mungu dhabihu. Hiyo ni dhabihu ya ngapi? Ya pili. Akamtolea Mungu dhabihu. Praise be to God. Na wakati alimtolea Mungu dhabihu, kuna mtihani alifanyia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sasa, hii ngozi nimeiweka hapo, ninataka ikifika asubuhi nikute hiyo ngozi imekauka na huku kando kumejaa maji. Kulipokuza asubuhi, alipoenda mara pale akakuta ile ngozi kweli imekauka na kando ya ngozi kumejaa maji. Kasema, Mungu nifanyie jambo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unifanyie jambo moja nisikuchoshe. Na Mungu achoki wapendwa tunapomuita. Akamwambia nisikuchoshe. Akasema sasa ninataka hii umande uwe juu ya hii ngozi na kwingine kuwe kumekauka. Hata kutoka pale kuangalia hivi akakuta sasa ngozi imejaa umande, ile maji yote ilikuwa kando imekauka. Kasema sasa nimeamini uko pamoja nami. Praise be to God. Sasa nimeamini uko pamoja nami. Sasa nimeamini kwa mkono mmoja nitawapiga wa Midiani. Haleluya. Haikufika pale tu. Mungu akamwambia sasa utachukua hatua ya imani. Kuna madhabahu ambayo utaenda kubomoa. Kuna ufalme fulani ambao mmekuwa mkiutumainia, ni lazima uangushe. Praise be to God. Ni lazima uende ile madhabahu ya Baali ambayo imejengwa na baba yako mzazi, ni lazima uende uiangushe. Haleluya. Na zile ng'ombe zimewekwa pale mbili za sadaka za kutolea Baali, utachukua aliye mdogo wa miaka 7 uende ubomoe yale madhabahu na zile kuni za Ashera, hiyo ndio utatumia kuteketeza yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi wakati nilisoma huu ujumbe nilijiweka katika viatu vya Gideoni na nikajiweka katika viatu vya neno la Mungu, na nikaona wapendwa, kama tutakubali kushika neno vile lilivyo, kama tutakubali kuachana na mambo mengine katika maisha, ni lazima Mungu atatutangulia. Unajua mpendwa, ni heri kutanguliwa na Mungu kuliko utanguliwe na dunia ufike mahali ukute umefika mwisho. Unajua baraka za Bwana, Biblia inasema hazina uchungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Gideoni vita kuangusha falme, haleluya, na kubomoa kuta zote ambazo zimewekewa wana wa Israeli. Haleluya. Na Mungu akamhakikishia nitakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo mpendwa, kama unataka kubarikiwa katika maisha, wacha kunungunika. Unapoweka sadaka yako kwa hii madhabahu, wacha hiyo sadaka ikutetee. Praise be to God. Sadaka itetee Baali na manabii wake, haikuwatetea. Bwana Yesu asifiwe. Elija alishukiwa ni nguvu. Hatukusoma pale, tuendelee chini. Balaamu anaambia Baraki, Israeli nguvu zake ni kama nguvu za nyati. Amen. Ama mwana simba ambaye ako na njaa. Nguvu za Israeli. Haleluya. Na ujue Baraki alikuwa amechukua dominion ya yale mataifa yote, alikuwa surrounding. Lile taifa alikuwa anaogopa ni Israeli peke yake. Peke yake. Na huyu Balaamu alikuwa nabii na alizungumziwa hata na Yehova. Amen. Akazungumziwa ni Yehova, akaambiwa kile nimebariki mwanadamu asinyoshe mkono kulaani, ni kwa maana ataisha. Amen. Kwa hivyo uende umwambie Baraki, mimi nikibariki hakuna wa kukanusha baraka zangu. Mpendwa, umebarikiwa, hakuna atakaye kanusha hizo baraka. Si ungoje. Amen. Si ungoje. Yaani mtu anaambia moto ushuke, moto unashuka. Amen. Lakini wakati Jezebeli anatumana, enda umwambie kama vile damu ya manabii imemwagika chini, naye kesho damu yake itakuwa imelala pamoja na damu ya manabii wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo anatumia farasi. Unajua kujiamini na kuamini Mungu. Amen. Kujiamini na kuamini nani? Biblia inasema wakamtafuta kwa milima na nyika na mabonde wasimupate. Haleluya. Unajua mpendwa, ukiwa na utukufu wa Bwana, ukitembea hivi Amen. Yaani wanapita. Mimi ninaenda miguu na wanakuja na magari ya polisi. Wanasema bishop hawezi enda miguu. Haleluya. Amen. Bishop hawezi tembea miguu, huyo sio bishop. Haleluya. Baada ya Daudi kuua Goliathi, unajua ilifanyika nini? Sauli akawa anataka kumuua kwa sababu wanawake wanaimba Sauli elfu elfu na Daudi makumi elfu. Alipotaka kumuua akatokea kwa Wafilisti. Mkubwa mmoja akasema, na ule mtu yule ni ule aliua Goliathi wetu. Hebu niende niambie mfalme. Kaenda kaelezea mfalme. Mfalme aliposikia maneno yale akasema, endeni mumkamate mumulete. Na sababu kuna mtu, lazima kuwe na mtu wa Mungu wakati unafanywa plan. Akaenda akaambia Daudi, wanakuja sasa kukuchukua. Daudi akaenda akakuta mahali watu wameara. Akachukua ile maji akajipaka kila mahali. Amen. Akajitapikia. Matapika ikajaa kwa ile basi, akapelekwa kwa mfalme. Mfalme akauliza, nyinyi ni nini mniletea tawasimu? Rudisheni na huko mtafanya nitapike. Haleluya. Mungu anaweza tumia njia yote mpendwa akuinue. Haleluya. Hata wakati unaona maisha imekuwa mbaya, Mungu anataka iwe mbaya ndio ukaibisha wanaokuchekelea. Amen. Watakuchekelea mpendwa, utavunjika moyo, utaona kama umefika mwisho. Kama Ana kaolewa kawa shetani amejua wewe nitakukausha. Huyu jamani lazima aoe bibi ya pili. Amen. Jamaa kakaa mpaka Ana akamwambia yenyewe, hata babu yetu Yakobo alikuwa na Bila na Recho, na alikuwa na Raheli na Recho, na walikuwa anachukua wajakazi wao, anachukua anaongezea watoto. Imeonyeshwa hiyo si ya pale, sababu si kuonyeshwa nikienda Mother Church. Hiyo mtumishi, few years to come mtashangaa sana, sababu kutakuwa na nyumba kubwa, si nyumba ndogo, ni nyumba imetoka hii kona mpaka ile kona, na ni pana na imejaa watu. Praise be to God. Sababu Mungu akikuonyesha kitu ni lazima atafuatilia atimishe. Mimi hakuna kitu nishawahi onyeshwa na Mungu katika maisha ambacho sijawahi ona. Ile kitu ninangojeaga ni kanisa ya Katani, sababu naye hiyo. Amen. Nikiteremka Mombasa Road, nikiwa kwa basi, nikiwa ninaenda hivi hivi, nikaona nimeambiwa nitakufundisha gari mpaka lini, nikapigishwa kona, nikaona tumeteremka. Wakati naona milima ya Mua Hills, ndio mwenye alikuwa amenishika mkono aliondoka, na nikaingia kwa horo, ilikuwa kubwa, na hiyo ninajuaga itakuwa, lakini ya jana usiku itakuwa hapa. Praise be to God. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawainua kwa wakati wake. Kwa hivyo mtumishi na mlio mara hapa, haleluya, ni lazima mngoje mkono wa Mungu katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe. 18:21 Biblia inasema Bwana akamwambia Elijah, enda ukajionyeshe kwa Ahabu. Praise be to God. Hebu nikwambie mpendwa, neno la Mungu ni ngumu sana. Mtumishi amekimbia, ametafutwa mpaka na wachawi na waganga, hapatikani, watu wamekufa, watu wamekulana. Amen. Yaani walikuwa wanakula vichwa vya punda, walikuwa wanakula watoto wao miaka 3.5, na mtumishi wa Mungu amehifadhiwa na Mungu, anakula na anakunywa. Praise be to God. Lakini ilipotimia miaka 3.5, Mungu akamwambia enda ukajionyeshe, na alikuwa akitafutwa auawe. Wanaokutafuta wakuue wataaibika, mpendwa, ukiinuliwa level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alipoambiwa na Mungu, ni kwa sababu anasimama na neno. Yeye alitii na akaenda akamtokea mfalme. Amen. Mfalme aliona mtu amesimama ikulu, kamsee, kamevaa vazi la manyoya, kako na upara, majani na nyasi imemea kwa kichwa, sababu hakuna makazi, hakuna maji ya kuoga, ni kutembea tu, ni kutembea tu, kusurura, kusurura. Haleluya. Watumishi wa Mungu wako na shida. Simameni wapendwa na watumishi wa Mungu. Haleluya. Wekeleni zaka zenu kwa madhabahu, sikawatetee Amen. Alipojitokesha wakaangaliana, naye Roho wa Mungu akaanza operation, sababu Mungu ni lazima atetee watu wake. Amen.
Amen.
Ahabu akamuuliza, umetoka wapi wewe mtaabishaji wa wana wa Israeli? Akamwambia, sio mimi, ni wewe na nyumba yako ndio umetaabisha wana wa Israeli. Haleluya. Akamwambia, saa hii ninataka unikusanyie wana wa Israeli wote, tuende pamoja na wewe katika mlima Karmeli. Mara pale kuna kitu nitaenda kuambia. Na wakakusanya wana wa Israeli wote, mabaali na manabii wote, wakapanda mlima wa Karmeli. Na walipofika mara pale, Mungu akatazama wana wa Israeli akawauliza, mtasitasita katika njia mbili mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Ahabu saa hii hatajui nini kinaendelea. Amen.
Amen.
Hawatajua ni nini kinaendelea. Watakuta unaendesha gari. Hawatajua ni nini kinaendelea. Watakuta uko na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Siulize chairman. Niliwaita na nikasema wale watu watapata nafasi wakuje. Wakaona bishop ameinuliwa. Sasa hiyo niko na nyumba ya ghorofa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na nyumba ya ghorofa. Bishop wa kijiji. Ule bishop wa kijiji mnamuonanga. Kama iliwezekana kwangu, ambao katika nyumba ya babu yetu sisi ndio wadogo sana. Sisi ndio wadogo, sisi ndio maskini. Wale wengine wote wanaendesha hiyo magari. Utabeba watoto wao na gari yako. Praise be to God. Mpendwa, usijidharau. Usiangalie vile wanakuangalia. Usisikize vile wanasema. Praise be to God. Lakini sikia vile Mungu anasema. Mungu akikwambia uende kwa adui yako, wewe enda na utakufa. Amen.
Amen.
Elijah akaenda akasimama mbele yake akaambia mfalme, twende mlima Karmeli, ambia wana wa Israeli wote twende. Wakawa sasa ameinuliwa na Mungu, anafuatwa.
Na maadui.
Anafuatwa na maadui. Wamekuwa njaa, wamekula watoto. Wanasema acha tukasikia anasema nini, pengine ataenda kutuombea Mungu kunyeshe. Haleluya.
Amen.
Kumbuka mvua bado ilikuwa haijanyesha. Walikuwa wakirana. Na wakati ule ni kama kuna chakula ilitoka mahali. Sababu angekuwa anajua angekubali kuandamana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wapendwa, kama tutakubali. Amen.
Amen.